Ay, hela yangu.
Unasemaje?
Kaka, naomba hela.
Leo mimi siko poa. Baadaye nitakutafuta kutoka jobu nitakuongea.
Tafadhali nakuomba unipe hiyo hela.
Nimekwambia baadaye nitakupa pesa yako, saizi sina.
Upo nyuma ya makubaliano yetu. Makubaliano yetu yakuwa hayo, naomba hiyo hela, nakuomba tafadhali, nakuomba unipe hiyo hela.
Leo siko poa, kesho nitakutafuta nitakugea hela yako hata baadaye.
Yaani mimi sasa hivi hata kula sijala bado. Tumekubaliana vizuri. Sasa mimi leo naishije?
Kwa maana wewe sio muelewa, si ndio? Eh? Baadaye nakuungia pesa yako. Sasa mimi sielewi, mimi nimeamka nina upwiru. Ningefanyaje sasa? Yaani kuforce tu bao moja unapiga piga makelele sasa hizi hapa.
Kaka, naomba hela yangu. Haujui kilicho ndani ya maisha yangu unachoishi kwa sasa hivi. Ila nakuomba. Naomba unipe hiyo hela.
Nipigie basi makelele mtaa mzima ujue kama mimi nimekopa. Kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, mimi tunafanya biashara na baridi tunakuungiaga fresh. Kwa hiyo sasa utakutaka mimi nifanyeje sasa?
Sibu hata ungeniambia sasa kama huna hela, sasa mimi naenda kuishije leo?
Yaani demu unazingua sana yani. Watu wanazingua. Mimi nimeamka asubuhi mimi sielewi, nina upwiru sielewi, nimefanya kuforce tu. Sasa mimi ningefanyaje sasa? Kwa maana kwa sababu sina hela unaamua kunitangazia, si ndio? Oa baridi sio kesi. Dusko ile hapa ni nikapende pikipiki niingiza zangu jobu nikaforce. Shika. Shika basi.
Ndo buku.
Shika babu.
Ndo 1000.
Sasa hiyo 1000 unayo sasa hizi? Yaani sasa tumepata wote sasa unataka mahela kibao, mahela kibao ya nini sasa?
Sio kwa buku. Niongezee basi hata buku nyingine hapa hiyo 2000.
Lete buku nikupe 2000. Jichanganye.
Asa kweli buku kweli 1000.
Zura mdogo wangu, najua unapambana sana kwa ajili yangu, lakini natamani, yani natamani iwe kazi iache hata sasa hivi. Angalia mimi dadako leo nimelala hapa, sienuki tena mimi Zuhura. Tumaini langu lote lipo kwako, na kazi hiyo hiyo unaofanya wewe ndio hiyo ambayo imeniweka mimi hapa chini. Hatuna wazazi wa kusema tutaenda tuwashtakie ama tuombe basi japo msaada. Hatuna Zuhura. Wewe ni mdogo wangu ambaye nakupenda sana, sitaki kuguswa na chochote kile Zuhura. Nakuomba kuwa makini sana, kuwa makini Zuhura sana.
Mna dada, mi niko makini eti. Niko makini kwa kila kitu. Nafanya yote kwa ajili yako dada yangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana tena zaidi ya sana. Najua sijapata hela kukupeleka hospitali, ila japo kidogo cha kutukizi kula napata. Na kwa sasa dada, hakuna kazi ya kusema mimi nifanye iniingizie kipato. Tajitahidi.
Zuhura, usitumie nguvu nyingi kupata hiyo pesa.
Kumbuka ni mtoto wa kike alafu mdogo sana sana. Pesa ni nyingi sana ambayo inahitajika.
Nitajitahidi dada yangu hadi hiyo pesa ipatikane. Si unaniamini? Endelea kuniamini. Nitajitahidi. Nachokuomba tu dada, usikate tamaa. Umepata malazi kwa ajili yangu. Niko radhi chochote kile kinipate kwa ajili yako.
Zuhura.
Ehe. Afadhali nimekuona. Usijishekeshe, nisikilize. Nataka hela yangu.
Hela gani?
Nataka pesa yangu. Hivi unajua unanitumia tu bure, situmikagi bure. Nachotaka pesa.
Hivi demu una matatizo gani wewe? Eh? Mimi na jana tulishamalizana. Nilikupa shilingi ngapi jana?
1000.
Ah, kwa maana wewe 1000 haikutoshi, si ndio? Eh? Oh, hebu niache ni.
Wewe sikilize, tena nisikilize kwa makini. Nataka hela yangu.
Oya. Usinitafutie matatizo ujue. Oya, achia nguo.
Sikuachii, nataka hela yangu.
Oya.
Oya nini?
Hebu niachie.
Yaani mimi nimeenda kulala kwa ajili ya 1000.
Ah, sasa sina makubaliano ndugu yangu.
Makubaliano yetu yalikuwa sio 1000, nataka hela yangu. Wewe nisikilize, afu usinichukulie poa. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Yaani nataka hela yangu, wewe kaka, nataka hela yangu. Unajua matatizo yangu? Hivi ngoja unanichukuliaje?
Oya, sikiliza. Oya, usinitafutie kesi ujue. Usinitafutie kesi.
Sasa ndio nayoitaka hiyo kesi.
Ule vipi wewe?
Mimi nataka hela yangu.
Hela gani? Hela gani unadai mimi wewe?
Tuliokubaliana. Sijaenda kulala bure kule.
Sitaki kesi. Sawa? Wewe chizi nini wewe?
Mimi naona ni chizi. Wewe nisikilize. Hela yangu utatoa. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Pala wewe. Kuja kukuua mbwa wewe.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani sikufuru, utarudi na utanipenda pia. Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, namwomba Mungu pate baraka, uishi salama.
Unajua ndugu yangu Matutu, yani nimeamini kweli, yani kadri mtu unavyozidi kukua ndio mambo yanavyozidi kuwa magumu. Yaani ndugu yangu huwezi kuamini, yani sasa hivi natafuta mchongo kila sehemu, kila pande. Huwezi kuamini ndugu yangu. Yaani michongo inabaki kwenye maneno. Yaani mtu anakupigia simu, njoo tufanye kazi Jumatatu.
Jumatatu inakuwa wiki, wiki mwezi, mwezi mwisho wa siku ukimpigia simu anakuambia wewe ni nani?
Hayo maisha unayataka hayo. Hayo maisha Masudi unayataka. Kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili nakufusa sana kazi pale ambapo nafanya mimi kazi kwenye beti. Unakuja pale unapewa kazi leo, kesho unafukuzwa. Nafosi tena mitikasi inakaa sawa, unapewa kazi kesho, kesho kutwa unafukuzwa. Ah, nakushauri basi mwanangu, wewe utakuwa una gundu. Twende kwa mganga wangu. Oya mimi na waganga babu, na namba za waganga hivi kwa simu yangu. Twende kwa waganga mwanangu ukaoge, utakuwa na gundu ukaogeshwe. Unaanza oh mwanangu masuala ya waganga, unajua na mimi mwanangu mwanangu mwanangu. Sasa mwanangu mwanangu wewe hauna, basi endelea kuumia kusugua.
Sikiza Matutu. Yaani usichokijua mwanangu, mimi masuala ya waganga, sijui mambo ya kupanda kwenye ungo, sijui kwenda kuoga kaburini. Hizo mishe mimi siziamini kabisa. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu ananipa riziki basi. Lakini mambo ya waganga waganga.
Kila mtu anamwamini Mwenyezi Mungu mzee wangu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Unachokifanya wewe ni unakosea, ila kama uamini mambo ya waganga, una kama uchawi, ushirikina, baridi.
Kwa hiyo ndo niende kwa waganga?
Usiende babu. Usiende.
Mimi nitakaza hivi hivi.
Kaza mzee wangu. Sio mbaya.
Kuna kitu nimekikumbuka ndugu yangu.
Kama ni hela sina, mimi hela zangu za waganga. Kama nataka nikupe hela baba sikupe shilingi 10, sina hela.
Hebu achana na mambo ya waganga na hela zako. Hebu achana nao kwanza. Sikiliza. Unajua bana, mahusiano yangu mimi mwanangu yamekuwa na changamoto kinoma yani. Yaani demu wangu mwanangu, leo tatizo, kesho tatizo, leo tatizo, kesho tatizo. Leo linaisha hili, alijaisha linakuja hili, anatoka hili linakuja hili. Yaani mpaka kuna kipindi nayachukia mahusiano yangu.
Hivi ngoja nikuulize kitu Masudi, mshikaji wangu. Hivi ni siku gani ambayo mimi nimekutambulisha shemeji yako ambayo ya Masudi? Huyu dem ni shemeji yako lini? Bro, mimi masuala ya kugandana gandana kwenye mahusiano sinaga. Yaani kaida yangu mimi natoa pesa yangu na nanunua nyama napiga napita hivi. Sawa, nakaa siku mbili tatu, yaani unajua kwanza sometimes kubadilisha wanawake mwanangu ni burudani sana. Umeelewa? Lakini sasa nyinyi mnaifahamu mnang'ania sehemu moja ndio kama matatizo ndio kama hayo. Dem vipengele kibao mwenyewe na matatizo na magundu yako, dem naye na magundu. Sasa mwanangu nyewe vijana wa Tanzania nyinyi mtakufa maskini kila siku.
Matutu, kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema mchele mmoja mapishi mbalimbali, sio wapumbavu wale. Wewe kununua sio wanawake, umemnunua huyu, umemnunua huyu, umemnunua huyu, haina maana. Sana sana hapo unachokipambania wewe ni kutafuta maradhi. Kuna maradhi kibao saizi, maradhi ya zinaa kwa kibao. Leo pundu wewe umetoka huku umenunua huku umepata ukimwi. Ina faida gani?
Chifu.
Chagua demu wako mmoja kwa naye ishi naye.
Babu, hii dunia sio yetu, tunaishi mara moja tunatembea. Ah, basi ng'ang'ana na shida zako. Wewe mwenyewe ueleweki. Hapo sasa hujui unakula nini. Bado naambia masuala sio demu wako, sio vitu gani vile. Wewe blaza, amka. Demu mmoja mimi nikana demu mmoja. Mwezi wiki demu mmoja. Ah, siwezi mwanangu. Mimi sijajaliwa huo moyo.
Halo? Nyumbani? Nakuja sasa hivi hapo. Nakuja sasa hivi hapo. Ah, sawa nakuja. Tayari.
Nini?
Kama nilivyokuelekeza. Hebu tuweze unisindikize mara moja.
Wapi sasa?
Twende tunarudi. Twende sio mbali hapo juu, twende. Chapu sasa mwanangu, tuondoke mwanangu.
Hebu mlango nimefunga. Sasa uko wapi Masudi? Masudi mshikaji wangu wewe.
Shemeji. Vipi? Mdogo wako yuko wapi? Sasa sura kaelekea wapi? Vipi? Na mbona uko peke yako? Zura! Zura! Sasa Zura kaenda wapi? Pole shemeji, pole sana, pole.